Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha miujiza ya Qur'ani katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuendelea katika darsa ya 9 katika Suratul Anbiya katika aya 98 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Hakika nyinyi na mnavyoviabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasabu jahannam, ni kuni za motoni. Maulama katika kuelezea hasabu jahannam wametofautiana. Ibn Abbas yeye anaona kwamba ni kuni za motoni, wengine wakaona kwamba ni miti ya motoni. Kwa hiyo hasabu jahannam ni kuni za motoni, antum laha waridun, humo ndani ya huo moto nyinyi mtaingia. Lau kana haulai alihatan, lau kwamba hivyo mnavyoviabudu. Aya 99 hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau kana haulai alihatan, lau kwamba hivyo mnavyoviabudu ingekuwa kweli ni miungu, ma waraduha, visingeweza kuingia ndani ya moto, kwa sababu Mungu hawezi kujiingiza ndani ya moto. Wa kullum fiha khalidun, lakini vyote nyinyi na wao nyote mtaingia ndani ya moto na mtabakia milele. Labda utajiuliza kwa hikma gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema innakum wama ta'buduna na hajasema innakum wa man ta'buduna. Na labda utajiuliza, je, hawa kina Uzair waja wema na kina Masihi Isa ibn Maryam na malaika hawa pia na wao wataingia katika moto? Utajiuliza hivyo. Lakini sasa tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ufundi aliotumia katika aya hii amesema innakum, hakika yenu nyinyi, wama taabuduna. Na kama tulivyoelezea ma katika aya zilizopita kwamba ma ni kwa wale ambao hawana akili. Innakum, hakika yenu nyinyi na mnavyoviabudu katika yale masanamu, ndio inavyokusudiwa. Na hii aya ilikuwa imeteremshwa kwa wale waliokuwa wakimshirikisha Allah kwa kuabudu masanamu. Kwa hiyo hapa hawaingii kina Uzair wala hawaingii kina Masih ibn Maryam wala hawaingii malaika, kwa sababu wapo ambao walikuwa wakiabudu malaika, wapo walikuwa wakimwabudu Masih Isa ibn Maryam na wapo walikuwa wakimwabudu Uzair, na hawa hawawezi kuingia motoni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innakum wama taabuduna, hakika yenu nyinyi na vile mnavyoviabudu visivyokuwa na akili, manake masanamu. Na hajasema innakum wa man taabuduna, hakika yenu nyinyi na wale mnaoabudu. Man inajulisha kwa wenye akili. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiacha man, hajatumia man ili wasiingie ndani yake kina Isa ibn Maryam, wala wasiingie kina Uzair, wala wasiingie malaika ambao walikuwa wakiabudiwa na wao wenyewe hawataki. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaingiza hapa ma taabuduna, manake wale ambao hawana akili katika masanamu na vinginevyo. Leo inshallah tutafikia hapa. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bonyeza alama ya kengele inayokujia hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.